Ndugu zangu wa Tanzania, karibu tena kwenye kipindi chetu cha afya. Kwa wale ambao ndo kwa mara ya kwanza mnatufuatilia katika mitandao ya kijamii kwa maana ya YouTube kwa Magic Industry, lakini pia Instagram pamoja na Facebook, tuna peji zetu za Magic Industry ambapo ndio huwa tunatoa elimu hizi za afya. Jukumu langu mimi ni kukupresentia ni vitu gani ambavyo unapaswa uvijue kwenye mwili wako, lakini ni vitu gani unapaswa kuvitumia na ni dawa gani unapaswa kuitumia kwa usahihi. Kwa hivyo leo nitakueleza ni dawa zipi ambazo zinapatikana kwenye mazingira yetu ya kawaida, kwa maana matunda, majani, miti, lakini pia medicines, kwa wale ambao wanaenda kununua dawa pharmacy. Vyote tutavizungumzia hapa hapa. Kwa hiyo endelea kuwa hapo utufuatilie zaidi ili uweze kujifunza. Sasa leo nitakuwa na present ugonjwa wa kisukari. Nitaanza na huo, lakini kabla sijaingia kwenye kisukari moja kwa moja, nielezee vitu vya muhimu kwenye mwili wako ambavyo unapaswa uvijue ili kuweza kuilinda afya yako. Sasa hivi ni vitu gani? Nitakueleza mambo 10 ambayo unapaswa kuyajua. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unapaswa kukijua, hakikisha unapima blood pressure, msukumo wa damu yako kwenye mwili wako. Sasa hapa ni wasiliana na daktari wako aweze kukufanyia vipimo vya blood pressure. Ikiwa blood pressure yako itakuwa juu ya 120 au kuanzia 120 pa 80 kupanda juu, unapaswa udiskasi na daktari wako ili aweze kushauri ni kitu gani uweze kufanya ili uweze kuwa normal. Kitu kingine ambacho unapaswa kukifanyia check up ni rehemu yako. Ninaposema rehemu namaanisha cholesterol. Cholesterol ni kiwango cha mafuta mwilini. Unapokuwa na mafuta mengi mwilini, tafasiri yake ni kwamba mwili unaanza kupata baadhi ya magonjwa, kwa maana unanyemelewa. Lakini pia unaweza pia ukapata obesity, kwa maana ya mwili mkubwa kupitiliza. Sasa ukishapata cholesterol, kwa maana ya cholesterol, kiwango cha cholesterol kikiwa juu, kwa maana ya above 200, tafasiri yake ni kwamba kiwango chako cha cholesterol ni kikubwa. Kwa hiyo unapaswa kuwasiliana na daktari wako ili aweze kukushauri ni kitu gani uweze kufanya. Lakini kitu kingine, lazima upunguze matumizi ya chumvi. Nadhani walio wengi mnafahamu madhara ya chumvi ikizidi. Kuna vitu vingi ambavyo kuna magonjwa mengi unaweza ukayapata ikiwa unatumia chumvi to the excess. Kwa hiyo jaribu kubalance matumizi makubwa ya chumvi ili kuilinda afya yako. Kitu kingine ambacho unapaswa kukizingatia ni kuwa na uzito usiopita kiasi. Hapa namaanisha nini? Unapokuwa na uzito kupitiliza, tafasiri yake ni rahisi kunyemelewa na magonjwa kama ya pressure, kisukari na magonjwa mengine ya nyemelezi. Kwa hiyo jitahidi sana kama utakuwa una mwili mkubwa kupitiliza, unafanya mazoezi walau kwa siku, tumia hata dakika 30 unafanya mazoezi ili kuweza kumaintain mwili wako. Kitu kingine unachopaswa kukizingatia ni matumizi ya pombe na sigara. Nikianza na sigara, sigara ina effect kubwa mwilini, na walio wengi tunajua kwenye sigara kuna kemikali ambayo kwa wataalamu wanaijua, inaitwa nicotine. Nicotine ni kemikali ambayo inaweza ika affect mapafu lakini pia na moyo. Kwa hiyo kama unatumia, wewe ni mtumiaji mzuri wa sigara, tafadhali unaweza ukastop, ukaacha kabisa. Na zipo mbinu nyingi ambazo unaweza ukazitumia na ukaachana na uvutaji wa sigara. Tukija kwenye pombe, pombe yenyewe inaongeza msukumo wa damu, blood pressure. Kwa hiyo excess use of alcohol inaweza ikakupelekea ukapata magonjwa ya moyo such as pressure, lakini pia ukapata kisukari, pia ukaua seli za mwili, tunaita saratani. Wataalamu wanaita cancer. Kwa hiyo acha pombe, sikushauri uache kabisa, kwa sababu hata mwili nao unahitaji kiwango cha alcohol, lakini unaweza ukatumia kwa kiasi kidogo tu ili uweze kuilinda afya yako.
Kingine ni matumizi sahihi ya dawa, medicines. Hapa namaanisha nini? Kuna kitu wataalamu wanaita, kwa wale ambao wamesoma madawa wanaweza kawa wananielewa, matumizi yasiyo sahihi ya medicines. Kwa mfano umepewa paracetamol, daktari amekuambia utumie 2 kutwa mara tatu, wewe unatumia 4 kutwa mara tatu. Tafasiri yake ni kwamba unaenda kuupa mzigo mzito mwili. Sasa matumizi sahihi ya dawa yakoje? Hapa ni maelekezo mazuri kutoka kwa daktari na matumizi mazuri ya dawa kwako wewe patient au client. Sasa ili uweze kutumia dawa vizuri kulingana na maelekezo ya daktari, unapokuwa katika dirisha la dawa, kuwa makini na jina, kwa sababu kuna wengine huwa wanachanganya dawa. Unaweza ukachukua dawa za mgonjwa mwingine ukaenda kuzitumia wewe. Kwa hivyo unaenda kuzitumia si sawa sawa na matibabu yako. Lakini pia kuna kusahau. Ulishafika nyumbani, umepewa dawa, unatumia zile dawa nje ya maelekezo ya daktari. Kwa hiyo unapokuwa nyumbani umesahau maelekezo ya daktari. Nadhani kwenye nanili yako lazima utakuwa umeshapewa contact, mpigie daktari wako, muulize akukumbushe, atakukumbusha na utatumia dawa kwa usahihi. Pia tusitumie dawa kama vilevi, kwa sababu kuna wengine wanatumia dawa mfano Valium. Wengine kitaalamu tunaita diazepam. Wengine wanazitumia Valium kwa matumizi yasiyokuwepo sahihi. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo unapaswa kuwa makini navyo. Lakini pia kuna watu wengine wanatumia dawa tofauti tofauti kwa ajili ya matumizi yasiyokuwa sahihi. Mfano misoprostol, kuna dawa kama hizo ukizitumia vibaya zinaweza zikakuletea athari kwenye mwili wako. Kingine cha mwisho kabisa ni kupima level ya sukari yako. Kama tunavyojua kuna sukari za aina mbili, kuna sukari ya kupanda na sukari ya kushuka. Kwa hivyo unapokwenda kupima na kuijua sukari yako itakusaidia pia kuilinda afya yako, kwa sababu utakapogundua sukari yako iko juu na ukawasiliana na daktari wako, maana yake atakushauri kufanya vitu ambavyo vitasaidia kwenye kuipunguza hiyo sukari, au kama una sukari ya kushuka, atakushauri ni vitu gani uweze kuvitumia ili kuiweka sukari yako kuwa kwenye level ambayo inatakiwa. Cha msingi kikubwa ni kwamba zingatia mazoezi, kwa sababu mazoezi ndo afya ya kila kitu. Karibu sana, endelea kutufuatilia Magic Industry kwa elimu kama hizi. Nikukumbushe tena, elimu hii ninayoitoa, Ijue Dawa Ujitibu Mwenyewe, ni bure kabisa, haina malipo ya aina yoyote. Cha msingi wewe subscribe, like, comment. Hapo chini nategemea nikutane na comment ni kitu gani ambacho unatamani kukijua zaidi kwa kina kupitia elimu yetu. Karibu sana, naitwa Ivan.